I want to speak about the commanded blessing.
Ninataka kunena kuhusu baraka iliyoamriwa.
This is our Swahili service.
Hii ni ibada yetu ya Kiswahili.
The first service is English service that runs from 7:30 to around 10.
Ibada yetu ya kwanza huwa ni ya Kiingereza kuanzia saa 1:30 hadi saa 4.
And in this service, we sometimes interpret or speak Swahili.
Saa zingine tuna mtafsiri wa Kiswahili.
Sometimes we interpret, sometimes we speak Swahili.
Saa zingine tunatafsiri, saa zingine tunaongea Kiswahili moja kwa moja.
So I'll try to have an interpreter for now.
Jaribu kuwa na mtafsiri kwa sasa.
But Kiswahili ikikuja, nitaendelea. Amen.
Amen.
Kuna some messages na kwa nyepesi ukihubiri kwa Kiingereza, lakini Kiswahili itakuja, ikikuja nita flow. Si sawa sawa.
Amina. Amen.
Father, we thank you for such a time as this.
Baba, tunakushukuru kwa muda kama huu
As we turn to the ministry of your word, I pray that you bless us.
tunapoligeukia neno lako. Naomba ukatubariki.
Open our eyes.
Fungua macho yetu.
Open our inner understanding, that we may understand and partake
Fungua kuelewa kwetu kwa ndani, ili tuweze kuelewa na kuchukua
that which was set for us for such a time as this.
kile kilichowekwa kwa ajili yetu kwa muda kama huu.
Help us to correct.
Tusaidie kukurekebisha, tusaidie kuwa sawa
Help us to align and to walk into the will of God.
na kutembea katika mapenzi ya Mungu.
We thank you and we honor you.
Tunakushukuru na tunakuheshimu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Somebody say a better amen.
Mtu aseme amina nzuri.
Now our services are lively services.
Sasa ibada zetu za Jumapili ni za kuchangamka sana.
I expect life from the audience
Natarajia uhai kutoka kwa washirika,
because the word of God itself is life.
kwa sababu neno la Mungu lenyewe ni uzima.
I'll read from the book, a very common scripture, Psalm 133,
Tasoma kitabu cha Zaburi kilichozoeleka sana 133.
but I'll be concentrating from verse 2 and 3.
Nitakuwa nikiangalia sana mstari wa pili na wa tatu.
But let's start from right from verse 1.
Lakini tuanze mstari wa kwanza.
The Bible says, "Behold, how good and pleasant it is for brethren to dwell together in unity."
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
It is like the precious oil upon the head running down on the beard,
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni,
the beard of Aaron running down on the edge of his garments.
ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa vazi yake.
It is like the dew of Hermon descending upon the mountains of Zion.
Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
For there the Lord commanded the blessing,
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka,
even life forevermore.
naam uzima hata milele.
Deuteronomy 28.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28.
Deuteronomy 28,
Kumbukumbu la Torati 28
verse 1.
mstari wa kwanza.
Some verses there, then I'll jump to verse 8. Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
All these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Now, as I read this, you will be responding by good amen at any stop of the reading. Blessed shall you be in the city,
Amen.
and blessed shall you be in the countryside.
Amen.
Verse 4, the Bible says, "Blessed shall be the fruit of your body, the produce of your ground, and the increase of your herds, the increase of your cattle, and the offspring of your flocks."
Amen. Amen. Amen.
Verse 5 says, "Blessed shall be your basket and your kneading bowl."
Amen.
Verse 6, the Bible says, "Blessed shall you be when you come in," say amen.
Amen.
"And blessed shall you be when you go out," say amen.
Amen.
Verse 7, the Bible says, the Lord will cause your enemies, who rise against you, to be defeated before your face. Say amen.
Amen.
They shall come out against you in one way and flee before you seven ways.
Amen.
Verse 8, the Lord will command the blessing on you in your storehouse and in all to which you set your hand.
Amen.
And he will bless you in the land which the Lord your God is giving you.
Amen.
Celebrate the Lord with a joint hand clap.
Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
The Lord is set to release a commanded blessing to his children.
Bwana yuko tayari kuachilia baraka iliyoamuriwa kwa watoto wake.
Our God is a God of unity.
Mungu wetu ni wa umoja.
He operates from a united office
Anatenda kazi kutoka kwa ofisi yenye umoja
of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
He operates in Trinity,
Anatenda kazi kwa utatu,
and he is one in three.
na yeye ni mmoja katika watatu.
So our God promotes unity.
Sasa Mungu wetu anahimiza umoja.
Where God sees unity,
Pale Mungu aonapo umoja,
he sees an opportunity to invest.
anaona nafasi ya kuwekeza.
Where God sees unity,
Pale Mungu aonapo umoja,
he sees a conducive environment to release a blessing.
anaona hali iliyo sawa kuachilia baraka.
Our God wants to command a blessing to a united family.
Mungu wetu anataka kuamuru baraka kwa familia yenye umoja.
He wants to command a blessing to a united country.
Anataka kuamuru baraka kwa nchi yenye umoja.
He wants to command a blessing to a united church.
Anataka kuamuru baraka kwa kanisa yenye umoja.
He wants to command a blessing to a united people.
Anataka kuamuru baraka kwa watu wenye umoja.
In case you are united in one way or the other,
Penginepo umeungana kwa njia moja au nyingine,
united with Christ, you are due for the commanded blessing.
umeunganika na Kristo. Sasa wewe uko tayari kwa ajili ya baraka iliyoamriwa.
You are about to receive a blessing that is commanded to come to you.
Unaenda kupokea baraka iliyoamriwa kukujia.
The blessing of the Lord maketh one rich,
Ile baraka ya Bwana hutajirisha,
and it added no sorrows.
nayo haina majuto.
Somebody get ready for a shock of a blessing.
Mtu awe tayari kwa mshtuko wa baraka.
The heaven is ready to release a blessing.
Mbingu ziko tayari kuachilia baraka.
Are you ready for the heaven outpouring?
Je, upo tayari kwa mmiminiko kutoka mbinguni?
You will be blessed until the blessed call you blessed.
Wewe utabarikiwa hadi waliobarikiwa wakuite mbarikiwa,
Because your blessedness is not because of your effort.
kwa sababu baraka zako si kwa ajili ya nguvu zako,
Your blessing is because of the oil of blessing.
lakini baraka yako ni kwa ajili ya mafuta ya baraka.
Behold how good it is for brethren to dwell together in unity.
Tazama ilivyo vyema kwa ndugu wakae pamoja kwa umoja.
The Bible says it is like the precious oil.
Biblia inasema ni kama mafuta ya thamani
Precious oil upon the head, running down on the beard, even the beard of Aaron, running down on the edge of his garment.
juu ya kichwa, yakishuka ndevuni, zilizo ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi yake.
You know the office of Aaron.
Unajua ofisi ya Haruni,
He was operating in the office of a priest.
alikuwa akitenda kazi katika ofisi ya kuhani.
He was anointed by Moses to operate in the office of an high priest.
Alitiwa mafuta na Musa kutenda kazi katika ofisi ya kuhani mkuu.
So he had a specific kind of oil which was very precious, poured upon his head as he was being consecrated.
Sasa alikuwa na mafuta maalum yaliyokuwa ya thamani sana, yakimiminwa kichwani mwake alipokuwa akiwekwa wakfu.
And you know the head represents leadership,
Sasa unajua kichwa kinawakilisha uongozi, inawakilisha maono.
represents vision. The head sees far.
Kichwa kinaona mbali.
As long as the head is anointed, the body will not suffer.
Ili mradi kichwa kimetiwa mafuta, mwili hautapata shida.
As long as the priest is anointed,
Ili mradi kuhani ametiwa mafuta,
the subject will not suffer.
hao wanaowaongoza hawatapata shida.
I pray that you will benefit directly from the oil of the head of Aaron that comes down to the beard, which flows to the hem of the garment.
Ninawaombea mtapata faida kutoka mafuta ya kichwa cha Haruni yashukayo ndevuni hadi pale upindo wa vazi yake.
You are marked for a divine blessing.
Umetiwa alama kwa ajili ya baraka.
You are marked for abundant blessing.
Umetiwa mafuta kwa ajili ya baraka nyingi.
Can you shout, I'm ready for a Blessing.
Tushangilie, niko tayari kwa ajili ya baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
So Aaron carries the priestly oil.
Haruni anabeba mafuta ya kikuhani, na mafuta haya
And this oil is a precious commodity from heaven.
ni ya thamani sana kutoka mbinguni.
Am I communicating?
Je, tunawasiliana?
So this kind of precious oil upon the head of the priests is equated to the mountains of Hermon.
Sasa aina hii ya mafuta ya thamani juu ya kichwa cha kuhani inawekwa sawa na umande wa Hermoni.
The Bible says in verse 3, it is like the dew of Hermon descending upon the mountains of Zion.
Biblia inasema mstari wa 3, ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
For there,
Maana ndiko,
maana hapo, haleluya, ndipo atakapoamrisha baraka.
maana hapo, haleluya,
Ninatangaza kwa jina la Bwana, kama wewe uko position ya Zion, Zion ni mahali pa agano.
amen, amina, amina,
Zion ni mahali palipo Jerusalem.
amen,
Zion ni mahali pa ibada, ni mahali penye hekalu, mahali penye utukufu.
amen, amina, amen,
Biblia inasema ni kama mafuta ya umande yashukayo kutoka kwenye milima ya Hermoni.
amina.
Milima ya Hermoni ilikuwa inakaa from a vast highland.
Kutoka kwa shamba iliyo kubwa,
And from the vast highland, it used to contain abundance of moisture.
kutoka mahali pa juu, ilikuwa inabeba unyevunyevu mwingi,
And some dew used to drip down the valleys.
na umande ulidondoka huko mabondeni.
And from the mountains of Hermon to the hills of Zion, there's a distance of about 100 miles.
Na kutoka milima ya Hermoni hadi milima ya Sayuni kuna umbali kama maili 100 hivi,
Because the Mount of Hermon is located in the far north of Israel,
kwa sababu mlima wa Hermoni uko mbali kule Israeli, wakati Sayuni
while Zion is in the heart of Jerusalem.
iko katika kilindi ya umoja wa Yerusalemu.
Am I communicating here?
Je, tunawasiliana hapa?
But listen, the dew of Hermon from 100 miles is commanded to flow by the valleys, following the hills of Zion in Jerusalem.
Sasa umande wa Hermoni kutoka maili 100 inaamriwa itiririke kule mabondeni, ikifuatilia milima, vilima vya Sayuni kule Yerusalemu.
Am I communicating here?
Tunawasiliana hapa?
Do you know Hermon represents a higher garment, a higher authority, a higher grace?
Je, unajua Hermoni inawakilisha vazi lililo juu, mamlaka ya juu, neema iliyo juu,
The priestly anointing is there to locate the believer who is in a covenant with God in Jerusalem.
upako wa kikuhani iko pale kutafuta yule muamini aliye katika maagano na Mungu kule Yerusalemu.
So Zion is a representation of a son of God who is in a covenant with his father.
Sasa Sayuni inawakilisha ule mwana wa Mungu aliye katika maagano na baba yake.
And Hermon represents the priestly anointing that flows down, locating Zion.
Na Hermoni inawakilisha ile mafuta ya kikuhani inayotiririka ikimtafuta Sayuni.
I release an anointing today.
Achilia upako leo, ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka.
It is like the dew of Hermon that descended upon Mount Zion. For there the Lord commanded a blessing. I declare under the anointing, the commanded blessing will locate you.
Inatangaza chini ya upako, ile baraka iliyoamriwa itakutafuta.
You are going higher.
Unaenda juu, umetiwa mafuta kuwa kichwa peke yake.
You are anointed to be the head only. I declare no barrier will resist you.
Ninatangaza hakuna kizuizi kitakayokuzuia, hakuna wachawi watakao kuzuia.
No witches will resist you. And no intimidation will hinder you like Hermon.
Wacha Hermoni.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Hebu pokea mafuta, pokea mafuta, pokea upako kama umande wa Hermoni ushukao, jina la Bwana libarikiwe, hadi kwa milima ya Sayuni.
Hallelujah. Hallelujah. Amina. Amina. Amina.
Huko ndiko, maana huko ndiko walokole wako wapi? Huko ndiko waliooshwa kwa damu ya Yesu wako wapi? Huko ndiko.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Kuliko amrishwa baraka, pokea za kuamrishwa.
Amina.
Pokea za kuamrishwa.
Amina.
Wengine wakipokea za kibali cha wanadamu, unapokea baraka zilizo amri.
Hallelujah.
Za kuamrishwa hazina protocol.
Amina.
Za kuamrishwa hazina mheshimiwa.
Ndio.
Za kuamrishwa hazina anatoka pwani.
Ndio.
Za kuamrishwa zinaamrishwa na Bwana.
Hallelujah.
Ziseme mchukue huyo.
Amina.
Fanya kazi na yeye.
Hallelujah.
Awe baraka kwa wengine.
Amen.
Ninaachilia upako wa umande wa Hermoni.
Hallelujah.
Maana huko ndiko. Ambia mtu huku ndiko zilikoamrishwa.
Huku ndiko zilikoamrishwa.
Mwambie mtu zimeamrishwa kuja huku.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amina.
Ukiona ninastawi, ujue huko ndiko zilikoamrishwa.
Ndio. Amina.
Ukiona ninaendelea, ujue huko ndiko zilikoamrishwa.
Ndio. Amina.
Ukiona mapiesi wanakuja, ujue huko ndiko ziliko.
Ndio. Hallelujah.
Unajua PS akitembea atembei peke yake.
Amina.
Anatembea na stafu wake, na wengine hawajaolewa, wanahitaji wandugu wenye mafuta huku.
Amina. Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Wanahitaji wandugu waliookolewa hapa, walio na ufunuo hapa, watoto wa daktari.
Amina. Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Pokea baraka zilizoamrishwa.
Amina.
Zilizoamrishwa haziwezi kutekwa nyara.
Hallelujah.
Zilizoamrishwa haziwezi badilishwa. Zilizoamrishwa zinaenda kule zilikoamrishwa.
Hallelujah.
Mwambie mtu ni mimi zimeamrishwa kwangu. Kama ana wivu achana naye, geukia huyo mtu mwingine, wa mwingine ni mimi zimeamrishwa kwangu, ni mimi zimeamrishwa kwangu, ni mimi, ni mimi. Ni nani zimeamrishwa kwake?
Ni mimi zimeamrishwa kwangu.
Ni nani zimeamrishwa kwake? Maana huko ndiko, huko Zion ndiko kuna milima mingine iliyokuwa pia iko dry. Unajua Jerusalem was very dry. It was a desert place.
Ilikuwa kavu sana. Ni mahali pakame.
Lakini kwa baraka iliyoamrishwa wanazalisha huko, wana maziwa huko, wana machungwa huko, wana kila kitu kizuri, maana huko ndiko zilikoamrishwa.
Ndio.
Mnanielewa?
Hallelujah.
Ambia mtu huku ndiko. Sasa wahubiri wazee wako, watu wazima wa mji wako na hakwenda huko. Sasa na huku ndiko ziliko Sasa tufanyeje na huku ndiko?
Hallelujah. Hallelujah.
Huku sanctuary ndiko. Huku kwa pasta mdogo ndiko.
Ndio.
Huko ndiko zilikofanywa nini?
Amrishwa.
Zimeamrishwa. Unaweza zuia kilichoamrishwa? Sema amina.
Amen.
Pokea baraka iliyoamrishwa.
Amen.
Pokea afya iliyoamrishwa.
Amina.
Pokea ulinzi ulioamrishwa.
Amina.
Mtu asitishie tishie watu maisha. Sema amina.
Amen.
Mahali pameamrishwa baraka, panaamrishwa ulinzi wa kimbinguni pia.
Amina.
Huyu CS huyu yuko salama, maana ameamrishiwa baraka na ulinzi pamoja naye. Na neema pamoja naye.
Hallelujah. Ndio.
Na kibali pamoja naye. Umande wa Hermoni unashuka mahali ulipoamrishwa.
Amina.
100 miles apart na umande una flow.
Umbali wa maili 100.
Na umande una flow. Una flow mpaka kwenye vilima vya Zayoni, maana huko ndiko ulikoamrishwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Najapafunga lindoa la nguvu hapa na hakuna parking hapa.
Amina.
Lindoa la nguvu. Na watasema ile siku pia alikuja na wageni wake, kuna kamoja kalishikwa nyara na upako ulioamrishwa. Sisi upako tulionao hatuogopi maofisi. Maana kama baraka imeamrishwa, mimi ni nani? Mungu wangu. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Hallelujah.
Hebrews 4 verse 14.
Waibrania 4:14.
Hebrews 4 verse 14.
Waibrania 4:14.
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
Seeing then, let's read together. 1, 2, 3, go.
Tusome pamoja.
1, 2, 3, go. Seeing then that we have a great high priest, who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God. Let us hold fast our confession.
Amina. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Let us hold fast our confession.
Na tuyashike sana maungamo yetu.
If we confess is Lord,
Kama tukiungama ni Bwana,
we hold fast to the same confession.
tunayashika hayo maungamo hayo.
If we confess we are healed,
Tukiungama kwamba tumepona,
we hold fast to that confession.
tunashika sana hilo ungamo.
If we confess that we are lifted, we hold fast to our confession.
Tukiungama kwamba tumeinuliwa, tunashikilia hayo maungamo.
And the strength of our confession
Na ile nguvu ya ungamo
is in seeing that we have a great high priest
iko katika kuona kwamba tunaye kuhani mkuu
who has passed through the heavens, who is Jesus, the Son of God.
aliyepita katika mbingu, aliye Yesu mwana wa Mungu.
This is our pride.
Hii ndiyo fahari yetu.
This is our strength.
Hii ndiyo nguvu yetu.
This is our joy.
Hii ndiyo furaha yetu, ya kwamba Kristo aliye Yesu
That Christ, even Jesus, is the great high priest.
ndiye kuhani aliye mkuu.
So our blessing is no longer commanded from Mount Hermon.
Sasa baraka yetu haiamrishwi tena kutoka kule mlima wa Hermoni.
Mount Hermon is geographically.
Mlima wa Hermoni ni wa kidunia.
Mount Hermon serves as a metaphor.
Mlima Sayuni ni kama kifananishi,
But we have the real Mount Hermon.
lakini tunao ule mlima wa kweli kweli.
Aaron is a symbol of the priests.
Haruni ni kiwakilishi ya kuhani, lakini tazama,
But behold, greater than Aaron is here.
aliye mkuu kuliko Haruni yuko hapa, Yesu aliye Kristo.
Jesus, even Christ. Whoever is connected to him, being here on earth, being here in Kenya, being in Kilifi, being around here, having a covenant with the high priest, then the blessing flows automatically.
Yeyote aliyeunganika naye, akiwa hapa duniani, kuwa hapa Kenya, kuwa Kilifi, kuwa hapa, kuwa na agano na kuhani mkuu, sasa baraka inatiririka.
I know you are blessed.
Unajua umebarikiwa.
I'm not waiting for a blessing.
Baraka,
I'm waiting for a manifestation of the blessing.
ninangoja udhihirisho wa baraka,
Because you are connected with the high priest.
kwa sababu nimeunganika na kuhani mkuu, na kwa sababu ya hiyo tunaungama ya kwamba tuko juu peke yake.
And because of that, we confess we are above only. We confess we are more than conquerors.
Tunaungama sisi ni zaidi ya washindi.
We confess our borders are open.
Tunaungama,
We confess the foundations are shaken.
hatujazuiliwa. Tunaungama ya kwamba tumetikiswa.
Our confession is in the knowledge that Christ is our high priest.
Maungamo yetu iko katika kuelewa kwamba Kristo ndiye kuhani wetu mkuu, ndiye mlima wetu wa Hermoni.
He is our Mount Hermon. He carries a dew that by releasing it, I never go dry.
Hiyo umande kwa kuachilia sisi hatutakauka.
In case you are in a dry season, in case you are facing scarcity, that scarcity season is broken because of the dew of Hermon that descended upon Mount Zion.
Penginepo huko katika majira ya kukaukiwa, sasa penginepo umekauka, hayo majira ya kupungukiwa yameisha kwa sababu ya ule umande wa Hermoni unaoshuka kutoka Hermoni.
Receive the anointing from the source himself, from the source of power, from the source of the glory.
Pokea upako kutoka kwa chanzo chenyewe, kutoka chanzo cha nguvu, kutoka chanzo cha utukufu.
Receive the anointing from where you are.
Pokea upako kutoka pale ulipo.
You will be representing heaven.
Utakuwa ukiwakilisha mbingu.
You are an ambassador of heaven here on earth.
Wewe ni mwakilishi wa mbingu hapa duniani.
As you walk down the roads, as you walk down the streets, heaven knows you are representing it here on earth.
Unapotembea barabarani, unapotembea njiani, mbingu zinajua kwamba unaiwakilisha hapa.
May the Lord quench your thirst.
Wacha Bwana akukatishe kiu yako.
May the Lord fight all your battles.
Wacha Bwana apigane vita vyako vyote.
May the Lord supply all your needs according to his riches in glory.
Wacha Bwana akutimizie mahitaji yako yote kulingana na utajiri wake wa utukufu.
Because like Mount Zion, we have a covenant with Christ, even the high priest.
Kwa kuwa mlima Sayuni tunalo agano na Kristo aliye kuhani mkuu.
We shall never suffer.
Sisi hatutawahi teseka, hatutaomba mkate,
We shall never beg for bread. We shall never beg for tenders.
hatutaomba tenda.
Tenders will look for us.
Tenda zitatutafuta, ile baraka itatutafuta, baraka zitatutafuta, basi zitatutafuta,
The blessing will look for us. Privileges will look for us. Opportunities will look for us. Because we have a covenant with Christ.
kwa sababu tunao.
And in case you have no covenant with Christ,
Na penginepo hauna agano na Kristo,
you have a covenant with your religion.
una agano na
You have a covenant with your ancestors.
Watu wenu wa kale.
You have a covenant with your traditional altars.
Una agano na madhabahu za zamani.
That power is nullified now.
Hiyo nguvu imevunjwa sasa.
That force is broken now.
Hiyo imevunjwa sasa.
There is one covenant.
Kunalo agano moja,
Because there are so many covenants from the time of Abraham to the time of Jesus.
kwa sababu kuna maagano mengi kuanzia wakati wa Abrahamu hadi wakati wa Yesu,
Actually, to the time of John the Baptist.
hadi wakati wa Yohana Mbatizaji.
There are so many covenants.
Kuna maagano mengi.
The Abrahamic covenant, the Mosaic covenant, the Adamic covenant.
Lile agano la Kiibrahimu, lile agano la Kimusa, lile agano la Adamu.
There are so many covenants.
Kuna maagano mengi.
Include your covenant there.
Ongezea hayo maagano yako hapo, hayo maagano ya watu wenu wa kale.
Your ancestral covenants. Oh, our fathers said this and that.
Oh, baba yetu alisema hivi, wavyele wetu walisema hivi.
Oh, our ancestors said this and that. You could be in a covenant with gods that are dead.
Utaweza kuwa katika maagano kwa miungu iliyokufa.
You could be with covenants with gods that are expired.
Utaweza kuwa na maagano na miungu iliyomalizika siku zake.
I introduce a new covenant.
Lakini leo nakutambulisha kwa agano jipya, ile agano la milele,
The everlasting covenant. The covenant made by blood.
lile agano lililofanywa kwa damu, ile damu ya Yesu.
Even the blood of Jesus. Celebrate this covenant.
Shangilia agano hili.
It is a sure covenant.
Hili ni agano la hakika,
An everlasting covenant.
ile agano la milele.
It will never fail.
Hili halitawahi fail.
Shout a good amen.
Asema amina nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Now you need to understand these things.
Sasa unahitaji kuelewa mambo haya.
In the law of addition,
Katika ile sheria ya ongezeko,
as we learn in the 21 Irrefutable Laws of Leadership by John Maxwell,
tuliposoma katika zile 21 laws za uongozi na John Maxwell,
you are either adding value or subtracting it.
hapa ni aidha unaongeza thamani au unaondoa.
And most of the people who subtract value,
Na watu wengi ambao wanaopunguza thamani
they do it unintentionally.
huwa wanaifanya kutokusudia,
And you add value by serving others.
na unaongeza thamani kwa kutumikia wengine.
Tell your neighbor, by serving others, you add value to yourself.
Mwambie jirani yako, kwa kutumikia wengine unajiongezea thamani.
So make sure you add value.
Sasa hakikisha unaongeza thamani.
This is the law of addition.
Hii ndiyo sheria ya ongezeko.
As you add value,
Unapoongeza thamani,
then you are adding value to yourself as you serve others.
sasa hapo unajiongezea thamani kwa kuwatumikia wengine.
I said most people subtract unintentionally.
Ninasema watu wengi huondoa thamani bila kukusudia.
And the worst thing is this.
Na lililo baya zaidi ni hili:
If the subtractor, the one who reduces value,
kama huyo anayepunguza thamani
does not change from their behavior,
hawabadiliki katika tabia zao,
he moves from subtracting to division.
sasa hao wanatoka kutoka sehemu ya kupunguza hadi kugawanya.
The situation becomes worse than before.
Hali inafanyika mbaya zaidi.
So I pray that you will add value.
Sasa ninakuombea kwamba utaongeza thamani.
May you add value to your community.
Ongeza thamani katika jamii yako.
Add value to your peers.
Ongeza thamani kwa watu wako.
Add value to your friends.
Ongeza thamani kwa marafiki zako.
Adding another girlfriend is not adding value.
Ukiongeza girlfriend mwingine sio kujiongezea thamani.
Breaking somebody's marriage is not adding value.
Kuharibu ndoa ya mtu mwingine si kuongeza thamani.
Kuweka mtu kinyumba is not adding value.
Si kuongeza thamani.
Hebu unganikeni kwenye agano ambalo kiu zote zinatoshelezwa na supply itokayo kwa kuhani mkuu.
Ndio. Haleluya.
Ukiwa na kiu unatoshelezwa hapo.
Amina.
Sema amina. So make sure you add value and you do not subtract it.
Amina. Hakikisha unaongeza thamani na hauipunguzi.
Maana ukitoka hapo kwa subtraction,
Ukitoka kwa kupunguza unaingia sasa kugawanya.
you go into division. You become worse than a witch.
Unafanyika mbaya zaidi ya mchawi.
I declare to this country, it will not be divided.
Ninatangazia nchi hii haitagawanyika, haitapunguzwa.
It will not be subtracted. I say people will be united.
Ninasema watu wataunganishwa, taifa litakuwa moja,
The nation will be one. For God to command a blessing.
ili Mungu aamuru baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to the Lamb of God.
Utukufu kwa mwana kondoo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
A divided country cannot command any blessing.
Taifa lililogawanyika haliwezi amuru baraka yoyote.
A divided family
Familia iliyogawanyika haiwezi amuru baraka yoyote.
cannot command any blessing. Hata bibi na bwana waliogawanyika kimawazo ndani ya nyumba hawataendelea. Hata plasta ya ukuta mmoja itawashinda. Hata kurepair broken TV itawashinda.
Maana huyu anasema tupige plaster, huyu anasema wigi yangu imechoka, huyu anasema tununue kashamba, yule anasema kwa mama yangu sijajenga. Sasa tutaenda pamoja kweli? Ambia mtu changamka bwana, changamka bwana. Palipo na umoja ndipo Mungu anapoamrisha nini? Baraka. Natangazia kila jamii hapa iwe na umoja.
Amina.
Musikilizane, muombe pamoja, musome neno pamoja.
Amina.
Na ni muhimu kila familia kupromote family altar.
Wawe na madhabahu ya kifamilia.
Family altars are very important because you call on God from your sitting room.
Madhabahu ya kifamilia ni muhimu kwa sababu unamuita Mungu kutoka pale kwa chumba chenu cha sitting room.
And the father of the house is the priest of that house.
Na yule baba wa nyumba ndiye kuhani wa nyumba hiyo.
He carries a leadership mantle to lead the family.
Anabeba uongozi kuongoza familia.
Semeni amina.
Amina.
So maroho za divorce zinaanzia kwa mahali pa subtraction, alafu ukija division, huyu ameenda kivyake, huyu ameenda kivyake, anaomba talaka yake, na ni maroho ambayo adui anahakikisha imefanyika kusiwe na umoja. Na ninaipinga kwa jina la Bwana.
Hallelujah.
Mafuta ya Kristo ni ya kuunganisha, si ya kutenganisha. Naomba jamii ziunganishwe pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Pataneni kwa jina la Bwana.
Amen.
Suluhisheni mambo ya nyumba yenu kwa jina la Bwana.
Amina.
Zungumzeni na muinuke muende mbele. Sasa mama ukijamu ukatae kupika, alafu mzee akale nje, utalaumu nani? Umejamu, umekasirika, umekataa kupika, hata unamuonesha gasi ndio hiyo, sijui na unga ndio huo. Mimi nikuoe alafu nioneshe gasi, na gasi nilinunua mwenyewe ili unipikie. Kibendera wewe, ninakishusha leo. Ninakishusha kibendera cha namna hiyo.
Hallelujah.
Mimi naomba kuwe na umoja na masikizano, tofauti ndogo ndogo zisuluhishwe, sima ipikwe na watu wakalale, na usingizi uje, na watoto ikiwezekana wapatikane.
Amina. Amen.
Na mpigie Yesu makofi, mnanisorora.
Hallelujah.
For there he commandeth a blessing.
Hapo yeye huamuru baraka.
Seeing then that we have a great high priest.
Tunaona kwamba tunaye kuhani aliye mkuu.
Ingekuwa hawa hawapatani, hawasikilizani, huyu Mamshiki na huyu Pastor Clinton, Ariana angekuja.
Ndio.
Bwana asifiwe. Na mkisikilizana mnazaa watoto wa kufanana.
Amen. Ndio.
Lakini msiposikilizana anazaliwa kufanana na jirani. Kweli, maana mama alikuwa anapatana na mumeru dukani, sasa mtoto akaanza kupenda jirani. Akizaliwa ana macho kama jirani mbaithe, hukufananwa wewe, maana hamsikilizani. Naomba mpatane na msikilizane kwa jina la Yesu, ili mtoto asifanane na nani?
Hallelujah. Amina. Na jirani.
Hebu shangilia Yesu, injili inapendeza. So lift up your right hand and say, Lord, I receive the spirit of unity.
Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana, napokea roho ya umoja.
I receive the oil of unity in the name of Jesus.
Napokea mafuta ya umoja kwa jina la Yesu.
Even in these offices, we need unity there.
Hata katika mahali pa ofisi nahitaji umoja hapo.
The protocol should be united.
Hapo watu wa protocol lazima waunganike.
The working staff should be united.
Wanaotenda kazi lazima waunganike.
Hata kama you differ in opinion,
Hata kama mna masuala tofauti,
don't destroy the vision.
usiharibu yale maono.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Mimi ndio pastor wote leo. Kwa hivyo naongea kila mahali na watu wapokee kwa jina la Bwana na neema isaidike kwa jina la Bwana.
Amina.
Na si mimi, ni hayo mafuta ndio yanayoongea.
Amina. Hallelujah.
Shangilia Bwana vizuri.
Amen.
Raposa kata. So I want to give you some things that will help you.
Nataka kukupa mambo yatakayokusaidia.
How to activate the commanded blessing.
Jinsi ya kuchochea baraka iliyoamriwa.
How to activate the commanded blessing.
Jinsi ya kuchochea baraka iliyoamriwa.
I'll give you a few things, around 4 points, and then we close the service.
Patia mambo manne alafu tufunge ibada.
Number 1, walk in total obedience.
Ya kwanza, tembea katika utiifu kamili.
Deuteronomy 28 verse 1.
Kumbukumbu la Torati 28 1.
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
It shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
When you walk in total obedience
Unapotembea katika utiifu kamili
to the word of God, to the laws of God, the Lord himself will set you high above.
kwa lile neno la Mungu, kwa zile sheria za Mungu, Bwana mwenyewe atakuweka mahali pa juu.
It is his promise.
Hiyo ndiyo ahadi yake.
Your assignment is to obey, to walk in total obedience,
Kazi yako ni kutii, kutembea katika utiifu kamili,
so that the Lord by himself may get hold of your right hand
ili Bwana yeye mwenyewe atakushikilia mkono wako wa kuume
and set you above nations.
na kuweke mahali juu ya mataifa.
Align your action.
Matendo yako yakuwe sawa,
Align your choices.
chaguo zako zikuwe sawa,
Align your ways to the will of God.
njia zako kwa mapenzi ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Just align.
Jiweke sawa,
Because the oil that descended upon Aaron,
kwa sababu yale mafuta yaliyoshuka kutoka kichwa cha Haruni, kutoka kichwa cha Haruni hadi ndevuni,
from the head of Aaron to the beard, to the hem of the garment, does not have corners.
hadi kwa pindo la vazi lake, haipigipigi kona.
Mafuta hayapigi kona, yanashuka. Sema amen.
Amina.
So you have to align.
Kwa hivyo lazima ujiweke sawa.
Jiweke sawa na neno.
Amina.
Jiweke sawa na mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo baraka zitakushukia kwa wakati wako. Ukiona mwenzako amefanikiwa leo, usimuonee wivu, maana mafuta bado yanashuka.
Amina.
Ukiona mwenzako amepandishwa, usifikirie amenunua majini, mafuta bado yanashuka.
Amina.
Hata ukiona bado niko level ya chini, na ngoja, mafuta bado yanashuka. Na kwa sababu yanashuka, yatakufikia mahali ulipo.
Hallelujah.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka. Aliimba wimbo mmoja akafanikiwa, alifanya kazi kidogo, hata hana experience kubwa, akaonekana. Mafuta bado yanashuka. Ambia mtu bado yanashuka. Ninayangojea kwa wakati wangu. Mahali nimejialign, najua yatashuka kwangu, na yakifika kwangu baraka yangu itaonekana.
Amina.
Wangapi wako tayari kuikuta baraka ya Bwana? Obey the laws of the Lord. Walk in total obedience.
Zitii amri za Mungu. Tii kikamilifu.
Bwana asifiwe. Yeah. Kama ni utaratibu, fuata kulingana na neno la Bwana. Usifuate kulingana na akili zako na hekima zako, fuata kulingana na neno la Bwana. Total obedience. Tell your neighbor, walk in total obedience.
Walk in total obedience.
Number 2, spiritual unity.
Ya pili,
Ephesians 4, verse 3 to 6.
Waefeso 4.
Please be quick. Ephesians chapter 4. Endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
There is one body and one Spirit,
Mwili mmoja na roho mmoja,
just as you are called in one hope of your calling.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
One Lord, one faith, one baptism.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
One God and Father of all, who is above all and through all, in you all.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
If your Father is above all, you will walk through all, and he will lift you all.
Kama baba yako ako juu ya yote, utatembea kupitia yote na atakuinua juu ya yote.
Hallelujah.
Haleluya.
As a family of faith, if we believe in one God, we are united in one faith.
Kama familia ya imani, tukiamini Mungu mmoja, tuunganike kwa imani moja,
We pray corporate prayer.
tunaomba maombi ya pamoja,
Heaven will hearken unto our voice.
mbingu itasikia sauti zetu.
And this Of all will not lift this and demote this one.
Na huyu baba wa yote Hata muinua huyu na muache huyu.
He will lift us all through all seasons, all circumstances, our situations all.
Atatuinua sisi wote kupitia majira yote, hali zote, hali zetu zote,
We shall be more than conquerors through Christ who is in us.
tutakuwa zaidi ya washindi kwa Kristo aliye ndani yetu.
And he says, the Father of all,
Anasema baba wa wote
who is above all, and through all, in you all.
aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
May you go through all successfully.
Wacha uyapitie yote kufanikiwa.
You know, in Christ, there's something called suffering for Christ.
Unajua katika Kristo kuna kitu kinaitwa kutesekea Kristo.
And as we suffer for Christ, we should not suffer foolishly.
Tunapoteseka kwa ajili ya Kristo, usiteseke kijinga.
You cannot abuse your husband,
Hauwezi mdharau mumeo,
and when he does not set budget for you, you begin to say, I'm suffering for Christ.
na asipokuwekea budget
I'm suffering for unasuffer ujinga.
unaanza kujifanya unatesekea Kristo.
Si Christ. Sema amina. Wives should respect their husband, and husbands should love their wives. Apply the law, apply the word, the blessing will flow.
Amen.
So, we shall not suffer foolishly.
Kwa hiyo hatutateseka kipumbavu,
We shall suffer successfully.
tutateseka
If it is to fail,
kama ni lazima tuanguke, tunaangukia mbele.
we fail forward. Celebrate the Lord.
Tumshangilie Bwana.
This Father of all will walk with you because he is above all.
Huyu baba wa yote atatembea nawe kwa sababu ako juu ya wote, ako juu ya nguvu zote, ngome zote, falme zote, system zote.
He is above all powers, all principalities, all kingdoms, all systems. Our Father is above them all.
Baba yetu ako juu ya yote,
And he is in us all.
naye ako ndani yetu sote.
May this God set you apart.
Acha Mungu huyu akutenge,
May this God lift you above them all.
Mungu huyu akuinue juu ya wote.
May the anointing from above lift you and set you above.
Upako ukuinue na ukuweke juu.
Shout a better amen.
Shangilia amina nzuri.
May there be union in spirit.
Wacha kuwe na umoja katika roho.
We can't be praying together and our hearts are not united.
Hatuwezi kuwa tunaomba pamoja na mioyo yetu haijaunganika.
We cannot be singing together and we are fighting cold battles.
Hatuwezi kuwa tunaimba pamoja na mnapigana vita baridi.
We cannot be in the same board of leadership
Hatuwezi kuwa katika bodi moja ya uongozi
and your blood does not go well with the other sister.
na damu yako haiendi vizuri na huyo dada.
That is gospel from hell.
Hiyo ni injili kutoka kuzimu.
In fact, it is another gospel.
Kwanza ni injili nyingine.
But Jesus says, this gospel of the kingdom.
Sasa Yesu anasema injili hii ya ufalme
We must propagate the gospel of the kingdom.
lazima tuisukume injili ya ufalme, sio injili nyingine.
Not another gospel. Shout a better amen.
Sema amina nzuri.
So let there be peace among brethren.
Kwa hiyo wacha kuwe na amani kati ya watu, waombe pamoja,
Let people pray together. Let people fellowship together.
watu wawe na ushirika pamoja, watumike pamoja,
Let people serve together. And there God will command a blessing.
na hapo ndipo Mungu ataamrisha baraka.
May you receive a commanded blessing in the name of Jesus.
Wacha upokee baraka iliyoamriwa kwa jina la Yesu,
By spiritual unity. Number 3, diligent work.
kwa umoja wa kiroho, ukakamavu katika kazi.
Proverbs 10 verse 4.
Kitabu
Proverbs 10 verse 4. Bidii kazini.
Bidii kazini,
Proverbs 10 verse 4.
Mithali 10.
He who has a slack hand becomes poor,
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini,
but the hand of the diligent makes rich.
bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
He who has a slack hand.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu.
Please open your arms in front of your eyes like this.
Fungua mikono yako mbele ya macho yako kama hivi.
Even if you're holding a phone or whatever notebook, drop it on your lap.
Hata kama umebeba chochote, fungua mikono yako kama hivi
And then open your arms like this. And speak to your hands, you my hands.
na uinenee mikono yako. Wewe mikono yako, kuanzia leo umebarikiwa.
From today, you are blessed. From today, nothing will die in these hands.
Kuanzia leo hakuna chochote kitakufa katika mikono hii.
I refuse The spirit of slothfulness, the spirit of poverty, out of my hands.
Ninakataa Ile roho ya uaji, ile roho ya umaskini nje ya mikono yangu.
I release a blessing.
Naachilia baraka, ninapumua uhai, kutakuwa na uzao.
I breathe life. I declare fruitfulness. I declare multiplication.
Ninatabiri ongezeko.
Continue to bless your hands, bless your hands, bless your hands.
Anza kuibariki mikono yako, tangaza baraka.
Declare blessing. Our hands are blessed.
Mikono yetu imebarikiwa, mikono yetu imebarikiwa.
Our hands are blessed. We shall be diligent. We shall not be slothful.
Tutakuwa na bidii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Whatever we find to do, we shall do it with all our might.
Chochote tupatacho kufanya tutafanya kwa nguvu zetu zote.
Oh Lord, anoint our hands, anoint our labor, anoint our profession, anoint our career, anoint our business, anoint our gifts, anoint our talents in the name of Jesus.
E Bwana, tutie mafuta mikono yetu, tutie mafuta karia zetu, biashara zetu zitie mafuta, talanta zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I decree as your prophet, your hands are healed forever.
Ninatangaza kama nabii wako, mikono yako imeponywa milele, biashara zenu zimeponywa milele, karia yako imeponywa.
Your business is healed forever. Your career is healed forever. You shall not harvest poverty
Hautavuna umaskini
because your hands are diligent
kwa sababu mikono yako ni ya bidii, nayo itakutajirisha.
and they will make rich. And so shall it be in Jesus' name.
Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu.
Shout a good amen.
Sema amina nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Diligent work.
Kazi kwa bidii.
Lazy hands make for poverty. Aye. But diligent hands bring wealth.
Mikono milegevu huleta umaskini, lakini
Proverbs 22 verse 29. Proverbs 22 verse 29.
Mithali 22:29.
Do you see a man who excels in his work?
Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
He will stand before kings.
Huyo atasimama mbele ya wafalme,
He will not stand before unknown men.
hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Now, Lisa, do you see a man who excels in his work?
Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake?
He will continue to excel
Huyo ataendelea kufanikiwa
from level to level, from glory to glory, from power to power, from position to position.
kutoka kiwango hadi kingine, kutoka utukufu hadi mwingine, kutoka nguvu hadi nyingine, kutoka nafasi moja hadi nyingine.
He excels in his work. Can I prophesy for our PS?
Anafanikiwa kazini kwake.
As you excel in your work, you will move from glory to glory, from power to power, from level to level.
Nimtabirie PS wetu, unapoendelea kufanikiwa kazini, kutoka utukufu hadi mwingine, kutoka nguvu hadi nguvu, kutoka kiwango hadi kingine.
I declare under the anointing, no man will bring you down.
Ninakutangazia chini ya upako, hakuna mtu atakayekushusha chini, hakuna mwanamke atakayekushusha.
No woman will bring you down. May you excel in your work.
Endelea kupanda.
Celebrate the Lord.
Haleluya.
Do you see a man who excels in his work?
Je, unamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
He will stand before kings.
Huyo atasimama mbele ya wafalme,
He will stand before noble men.
atasimama mbele ya watu wa heshima.
Natarajia siku PS utasalimiana na Donald Trump hapa kwa hapa, hapa kwa hapa.
Haleluya, haleluya,
Na unabii huo ukitimia nitafutie sadaka. Jina la Bwana libarikiwe.
haleluya,
Pigia Yesu makofi mazuri.
haleluya.
Nauliza, do you see a man who excels?
Unamwona mtu mwenye bidii?
Have you seen a man who excels?
Mtu mwenye bidii.
Ask your neighbor, if you have never seen a man who excels, look at me.
Mwambie jirani yako, kama hujaiona mtu mwenye bidii na kufanikiwa, nitazame.
So I'm asking again, do you see a man who excels in his work?
Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
He is seated next to you. May you excel in your work.
Amekaa hapo kando yako.
May you excel in your career.
Endelea kwa kazi yako.
May you excel in business.
Fanikiwa katika karia yako.
In fact, God is releasing a new idea into your life.
Fanikiwa katika biashara. Hata Mungu anaachilia idea mpya maishani mwako itakayoleta mazao.
An idea that will be fruitful. You will stand before kings.
Utasimama mbele ya wafalme.
He who bows before kings
Huyo anayeinama mbele ya wafalme, huyo ni mtumwa.
is a slave. But he who stands before kings,
Lakini asimamaye mbele ya wafalme,
he has the kingly anointing in him.
huyo ana upako wa kifalme ndani yake.
Now, because we carry Jesus, the King of Kings, we shall not bow before kings.
Na kwa sababu tunambeba Yesu, yule mfalme wa wafalme, sisi hatutawainamia wafalme, lakini tutasimama mbele ya wafalme.
We shall stand before kings. We shall celebrate God with kings. May the King of Kings make a way for you.
Tutamshangilia Mungu wetu na wafalme. Yule aliye mfalme wa wafalme akufanyie njia.
May the King of Kings introduce you to other kings.
Mfalme wa wafalme akutambulishe kwa wafalme wengine.
Kama ni yako na iwe hivyo.
Haleluya,
Kama unaamini na iwe hivyo.
haleluya, amina.
Sema amina. He will not stand before unknown men.
Hata simama mbele ya watu wasio na cheo.
Mimi hata mzee wa mtaa wa eneo hili letu simjui. Na si kwamba ati nina madharau. Simjui, lakini mbunge wa eneo hili nishakula naye. Hai. Ninyi vipi?
Nishiki. Nakwambia mzee wa nyumba kumi simujui. I will not stand before a known man.
Sitasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Mtu hata ID alipoteza, lakini kwa sababu anajua kugather nyumba kumi, basi sasa ni sawa, lakini simjui. Lakini governor namjua, deputy governor nimepiga naye picha, ashaketi kwa ofisi yangu, na PS ameketi hapa nasikiza ibada.
Hallelujah.
Sijui kama mnanipata. MCA abarikiwe.
Amina.
Lakini simjui, hajafika hapa. Yuko wapi? Huyu ni MCA. Wewe ni MCA?
Hallelujah.
Mzee wa mtaa. Mbona unajishusha? Si tunajua wewe ni mbeba maono wa Hopes and Dreams. Wewe ndio mzee wa mtaa. Habari gani mzee wa mtaa?
Hallelujah.
Mzee wa mtaa amejitambulisha leo. Ninakaa naye na hatujuani. Kwa sababu yeye nilimweka rank za juu, kumbe ndiye mzee wa mtaa wa mashinani. Leo tumejuana kwenye platform ya kifalme.
Hallelujah.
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 Bahati yako na ujio wa PS, nisingekujua madam mzee wa mtaa. Na unatafuta women rep. Mungu akupandishe mwanangu. Akupandishe kwa jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah. May you excel in your work.
Fanikiwa katika kazi yako.
Mimi naomba kanisa libarikiwe.
Amina.
Hatutaishi kwa handouts za wanasiasa.
Ndio.
Watakuja wabariki kazi ya Mungu.
Ndio.
Lakini si tu kutupatia t-shirt ili tuwapigie.
Ndio.
Haiwezekani. We shall stand before kings.
Tutasimama mbele ya wafalme.
Celebrate the Lord.
Shangilie Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi napenda Mungu jameni. We will stand before kings.
Tutasimama mbele ya wafalme.
We will not stand before unknown men.
Hatutasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Sisimami mimi mjadala na mganga wa kienyeji. Sisimami baraza na mchawi. Nasikia kuna vikao vya wachawi. Hatuwezi onana ana kwa ana. Maana kabla tuonane tumetuma moto kwenye hiyo kambi, watatawanyikana. We cannot stand before unknown men.
Hatuwezi simama mbele ya watu wasiojulikana.
May the Lord anoint you to stand before kings.
Acha Bwana akutie mafuta usimame mbele ya wafalme.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amina.
Wewe Prudence, wewe ni mzee wa mtaa. Basi tumejuana leo. Tulikuwa hatujuani. So any man that excels in their work,
Mtu yeyote afanikiwaye katika kazi yake,
fuatilie tu vizuri. Mara mnamrusha na maneno, mara mnamweka kwa mitandao, mara mnasema sijui hivi na hivi. Muobserve tu vizuri. He'll stand before kings.
Atasimama mbele ya wafalme.
Hallelujah.
Amina.
I pray for every son of this house.
Naombea kila mwana wa nyumba hii.
Every believer seated under the anointing of my voice.
Kila mwamini aliyeketi chini ya upako wa sauti hii.
You will not stand before unknown men.
Hautasimama mbele ya watu wasiojulikana.
You will stand before kings.
Lakini utasimama mbele
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Diligence at work.
Bidii katika kazi.
Na huu uvivu muache vijana. Hatuwezi kukuchangia uende ruracio, tukuchangie ukatoe mahari, tukuchangie ununue veli ya mchumba wako, tukuchangie mpunga, tukuchangie video, tukuchangie tenti. Hayo anafanyiwa marehemu. Nasema hayo anafanyiwa nani? Anafanyiwa marehemu. Tuweke kikao, tutafute vile tutapata sanduku, vile tutapata mavazi, vile tutapata chakula, vile tutapata nini nini. Lakini ndugu, tafuta mahari yako mwenyewe, ukalipie mke wako uliyempenda mwenyewe. Munisikie in capital letters. Hakuna pre-wedding hapa. Sifanyi pre-wedding. Lakini zawadi nitaleta.
Hallelujah.
Nasema zawadi tutaleta.
Hallelujah.
Bahasha ya vijana na wazee na wamama tutakusanya. Tunaweza kuletea hata 50,000 hata 20,000. Lakini pre-wedding ya kwenda lipa mahari fanya mwenyewe. Kitualika tutakuja. Nitakuja katika individual level ama nitume one of my pastors na kabahasha aje. Lakini za ruracio tafuta nani?
Zanisikira jomukisha. Sema amen.
Amina.
Kazi ya mikono yako ibarikiwe.
Amina.
Ndoto zako zibarikiwe.
Amen.
Na mawazo yako Bwana ayatimize.
Amina.
Ya mwisho, the spirit of sharing.
Roho ya kushirikishana
Yes, it is one of the ways to activate the commanded blessing.
ni njia moja kuchochea baraka zilizoamriwa.
Luke 6 verse 38.
Luka 6:38.
We are finishing there.
Tunamalizia hapo.
The Bible says, give and it will be given to you.
Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Good measure,
Kipimo
pressed down, shaken together, running over, will be put into your bosom.
cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
For with the same measure that you use,
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho
it will be measured back to you.
ndicho mtakachopimiwa.
Verse 38, what does the Bible say? I love God. And he spoke a parable to them. Can the blind lead the blind?
Akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu?
Will they not both fall into the ditch?
Hawatatumbukia shimoni wote wawili?
Now back to 38.
38.
Give and it shall be given back. It shall be given back unto you.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
And as you give, brethren,
Sasa mnapopeana wapendwa,
as you share the little that you have
mnapogawana kile kidogo mlicho nacho kwa wale walio na uhitaji, kwa jamii,
with the needy, with the community, good measure will come back to you.
kipimo kizuri kitawarudia.
Pressed down, shaken together, and running over.
Kilichosukwasukwa hata kumwagika.
Hallelujah.
Amina.
Imekuwa desturi yetu kila mwaka during our Thanksgiving Sunday,
Katika Jumapili yetu ya shukrani
we gather all the widows,
tunawakusanya wajane wote,
either 100 or 50.
wawe 100 au 50.
We've been doing it through Madam Prudence,
Tumekuwa tukifanya kupitia Madam Prudence ambaye anahusika na wajane.
who's in charge of the widows. And every year we gather in a Thanksgiving service with them here.
Na kila mwaka tukikusanyika hapa pamoja nao
And we share the little that we have.
na tunagawana kile kidogo tulicho nacho nao.
We give them some unga, some sugar, and some prayers on top of that.
Tunawapatia unga, sukari na maombi juu ya hayo.
And as they walk out of church, they experience the love of God.
Na wanapotoka kanisani wanauhisi upendo wa Mungu.
Nowadays, we don't do ordinary evangelism missions.
Siku hizi hatufanyi mission za mahubiri ya kawaida.
Whenever we go for an outreach,
Popote tuendapo kwa ajili ya Injili,
we identify the need at hand of the community around there.
lazima tuhudumie ile hali iliyo kule.
On one hand, we carry the Bible.
Na mkono mmoja tunabeba Biblia
The other hand, we carry a solution.
na mkono mwingine tunabeba suluhisho.
If we can't hear the Bible,
Kama huwezi lisikia Biblia,
he will receive that token of love.
utapokea ile token ya upendo
And he will love the God of the Bible.
na utampenda yule Mungu wa Biblia.
That's how to share the good news.
Hiyo ndiyo jinsi ya kugawana habari njema.
Hallelujah.
Amina.
And as you share, good measure shall be given back to you.
Na unapogawana, kipimo kizuri kitarudishiwa, kilichoshindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika.
Pressed down, shaken together, and running over. We are about to experience an overflow in the name of Jesus, because this is our portion.
Naenda kuona overflow kwa jina la Yesu, kwa sababu hii ndiyo sehemu yetu.
Give and shall be given back to you.
Peaneni nanyi mtapewa.
Whoever stands with the kingdom of God,
Yeyote asimamaye na ufalme wa Mungu, yule Mungu wa huo ufalme atasimama naye pia.
the God of the kingdom will stand with the same person. I declare a cover of glory over everyone in attendance in this service.
Ninatangaza uvuli wa utukufu juu ya kila mtu katika ibada hii.
May God command a blessing over your life.
Wacha Mungu amurishe baraka juu ya maisha yako.
May He release divine health.
Wacha alete, aachilie amani kwa wingi, aachilie maunganiko, aachilie kipimo kizuri kilichoshindiliwa na kusukwasukwa hadi kumwagika.
May He release peace in abundance. May He release connections. May He release a good measure. Pressed down, shaken together, and running over
Haleluya!
to the glory of God.
Kwa utukufu wa Mungu.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I proclaim under the anointing, none of you will be brought down.
Tunatangaza chini ya upako, hakuna yeyote kati yenu Atakayeshuka kwa vitisho.
by intimidation. The hand of the Lord will be upon you as the dew of Hermon that descended upon Mount Zion.
Mkono wa Bwana utakuwa juu yenu umande wa Hermoni unaoshuka kutoka mlima Sayuni.
There shall the Lord command a blessing.
Hapo ndipo Bwana ataamuru.
May the Aaronic oil rest over you.
Wacha upako wa Haruni ukae juu yenu.
May the priestly anointing rest over you.
Ule upako wa kikuhani ukae juu yenu.
It happened to Abraham when he met with the king of Salem, even Melchizedek.
Ilimfanyikia Abrahamu alipokutana na mfalme wa Salemu aliye Melkizedeki, akampea mvinyo na juice
He gave some wine and some juice and gave a tenth, a tithe of what he had.
na akampatia ya,
And Melchizedek proclaimed a blessing over Abraham.
na Melkizedeki akatangaza baraka juu ya Abrahamu.
Now, all the four generations of Abraham, including us, the descendants of Abraham, we are walking in the blessing of God.
Sasa vizazi vyote vinne vya Abrahamu, hadi sisi tulio nasi tunatembea katika baraka.
There is a blessing upon your life, and that blessing has to manifest.
Nayo baraka juu ya maisha yako, na hiyo baraka lazima ijidhihirishe.
So I want you to open your mouth and break every limitation that hinders the flow of the dew of Hermon.
Nataka ufungue kinywa chako na uvunje kila vizuizi vinavyozuia mtiririko.